Tena mtazamaji wa kipindi cha Mtembeo wa Mwanamke, kama nilivyokuambia, tunakuja tena kuangalia kusudi la Mungu katika ndoa ni nini. Mambo ni mazuri kabisa. Yaani nakwambia nasikia raha, hata ninapoongea nasikia raha kwamba kumbe Mungu ana ratiba yake, kumbe Mungu ana kusudi lake. Na kama Mungu ana kusudi lake, basi na maana kama nilivyokuambia kwamba Mungu alikuwa ndo mpangaji, ndo mwanzilishi. Alikuwa na sababu ya kuanzisha hili kusudi. Na kusudi la Mungu ambalo lilisababisha akaanzisha hili kusudi, tutaenda kuliangalia kusudi la Mungu ni nini. Kwanza kabisa ambacho tunakiona, tunaona wazi kwamba Mungu alitamani huyu mtu ambaye asiwe peke yake aendeleze uumbaji. Mungu anatamani kuona watu ambao wataendeleza uumbaji wake. Katika kuendeleza uumbaji, Mungu tunaona wazi kwamba yeye alianzisha vitu vikawepo. Alisema wale wanyama wakawepo. Kwanza alimuumba Adamu na Hawa, baada ya kumaliza akawaumba wale wanyama. Lakini anataka sasa mtu mwingine ambaye ataendeleza uumbaji uendelee. Ndio kusudi la Mungu, kuendeleza uumbaji, kwamba tena yeye hataumba tena mtu mwingine kama alivyomfanya matope akamtengeneza Adamu, hapana. Sasa hivi anataka hawa watu waliowaumba wawe wazalishaji, wawe wanaoongezeka. Kwa hiyo tunaona kusudi la Mungu ni kwamba lazima watu waongezeke. Na ili waongezeke akatafuta, ndilo kusudi la Mungu ili kuongeza vitu. Na unaweza kuona wazi kwamba wewe ambaye Mungu amekupa neema, unaweza kuona wazi kwamba ulipokuwa peke yako ulikuwa unaweza kulala kwenye kochi na ukaridhika. Ulikuwa unaweza kula kwa mama ntilie ikaisha. Lakini sasa baada ya kuwa na mwenzako unaona wazi kwamba huwezi kukaa tena katika yale maisha ya upweke, yale maisha tena ya peke yako, ya ubinafsi, hapana. Hata ukipewa chakula mahali ukienda kwa mtu, lazima useme jamani nina mwenzangu nyumbani. Au wapi wewe unasemaje?
Ni kweli kabisa.
Hivi sasa hivi ulivyo hapa, hata kama nitakupa chakula, ukija kwangu nikakupa chakula, utaonja.
Nitakula kidogo tu.
Kwa sababu unajua kuna mtu ambaye anakusubiri nyumbani mkale pamoja.
Ndio.
Kwa sababu gani? Tunaona kwamba tunaona kwanza kwamba kusudi la Mungu kwenye swala la ndoa ni maongezeko.
Maongezeko. Anataka kuona maongezeko.
Maongezeko yakitokea.
Yeah, kwa sababu Mungu siku zote yeye anasema yeye ni wa kuzidisha.
Ni wa kuzidisha. Kwa hiyo tunaona kwamba cha kwanza kabisa kwamba alimpatia huyu mtu. Baada ya kuwafanya kusudi kwamba ni watu wawe wawili, anataka sasa hao watu wakienda wasiwe tena wawili, waongezeke.
Ndio.
Kwa hiyo tunaona kwamba kama mtu alikuwa na sufuria moja au hata kama alikuwa hajawahi kuwa na sufuria, sasa lazima atanunua sufuria.
Ataongeza nyingine. Atanunua sasa. Kwa sababu kuna maongezeko.
Kuna maongezeko. Kama alikuwa hana kitanda, atanunua kitanda.
Atachonga.
Kwa sababu gani? Kuna maongezeko.
Maongezeko
Kwa hiyo tunaona kwamba na yeye Mungu akaona kwamba ile hali yake, kwa sababu yeye amesema ametumba kwa sura na mfano wake.
na mfano wake.
Kwa hiyo baada ya kutengeneza sasa sisi sura na mfano wake ambaye alikuwa ni Adamu na Hawa, na yeye Adamu na Hawa sasa maana yake sasa na sisi tuna sasa mnapokuwa wawili sasa na nyinyi mnazaa watu wengine ambao wanafanana na Mungu.
Wanafanana na Mungu.
Kwa hiyo Mungu hana kazi, hana tena wajibu wa kwenda kurudi kila siku kutengeneza matope.
Kutengeneza kila Anataka muongezeke, mtaongeza watu wanaofanana na yeye, na anajua kabisa, na kwa sababu yeye kusudi ni la kwake, anajua hata wale watoto ambao watakuwa wamezaliwa pale, mtawalea ili wafanane na yeye, mtawaelekeza ili wafanane na kusudi lake.
Sasa ndio. Ndio.
Ni kwamba yani ule mwendelezo mwendelezo.
Mwendelezo wa kile ambacho alikikusudia toka mwanzo kiendelee.
Yes.
Ndio maana utakuta kwamba sasa hapa akasema lazima muende mzae na kuongezeka.
Kiendelee. Na mkaongezeka.
Lakini akasema baada ya kusema mkazae na kuongezeka, kwa hiyo tunaweza kuona kwamba tunaona wazi kwamba huyu mtu ambaye Mungu amemwandaa kusudi lake ni kwamba azae watu ambao watakuja kuwa ni watumishi wake.
Watakuja kwa kama yeye. Yes, katika utumishi wake.
Unaona? Katika utumishi wake. Anaandaa watu ambao watazaliwa kule kwako kwenye lile kusudi, kwenye yale maongezeko ambao watafanana na yeye.
Ndio. Yes.
Na wataendeleza ile kazi yake. Ile kazi ya uumbaji inaendelea kuzazi baada ya kizazi, kizazi baada ya kizazi.
Haitakufa. Itaenda kizazi. Yes, inaongezeka, inaongezeka.
Kwa sababu isingekuwa hivyo, tungekuwa leo watu hawapo duniani.
Hamna.
Na unashangaa watu wanakufa kila siku, lakini kila siku watu wanazaliwa.
Yeah. Yaani hatuishi.
Hatuishi. Kwa sababu gani? Mwendelezo wa uumbaji, wanazaliwa.
Wanakufa, wanazaliwa.
Alishatengeneza hiyo kiwanda chake. Kwa hiyo tulikuwa tunaona kwa kwamba Mungu ametengeneza kiwanda chake kiko hapo tayari cha kuzalisha watu wake ambao anawataka.
Kipo, yani tayari. Ndio.
Anataka marais wako ndo wanaoza marais.
Huko huko ndani.
Anataka sijui wachungaji, anataka mitume, manabii, wanazaliwa humu kwenye kusudi lake.
Watumishi wa Mungu humo. Humo humo. Humo. Kwenye kusudi.
Kwa hiyo nataka nikwambie wewe ambao umezaa mtoto wako, unasema ni mtoto wako, yani hilo ni kusudi la Mungu. Watoto wanaozaliwa kwenye nyumba yako sio wa kwako, ni mali ya Mungu.
Kwa sababu kama Mungu ndio aliyeanzisha huo mpango, wote wanaozaliwa kwenye hiyo kwenye huo mpango wake sasa ni wa kwake.
Mm-hmm.
Ni wa kwake. Kwa hiyo kama ni wa kwake, ina maana sasa yeye anachokiangalia pale ni kwamba lazima mapenzi yake yatimizwe pale.
Yes. Na kama ni wa kwake na ule mpango ni wa kwake, kwa hiyo anatuangalia sasa sisi wanandoa sisi tunafanyaje kwa huu mpango wake? Huu mpango tunaufanyaje fanyaje?
Kusudi lake linatimizwaje?
Tunaupelekaje pelekaje huu mpango wake?
Lazima ili kusudi lifanyike kama linavyotakiwa kufanyika, kama anavyotaka Mungu, anavyotaka.
Yes. Kama anavyotaka yeye.
Na ndio maana tukasema
Unawaleaje leaje hawa watoto hawa?
ili wafikie kwenye hiyo ratiba ya Mungu, kwenye la kusudi la Mungu.
Lile kusudi lake lile. Yes.
Kwa hiyo tunaweza kuona wazi kwamba hapa na wewe unavyomlea mtoto wako, kama vile nilivyosema kwamba lazima umlee katika ile njia ambayo itampendeza Mungu.
Ndio.
Kwa sababu kama wewe mwenyewe ndio maana yani unajua hapa inatoka kwenye ile ubinafsi wetu, ile hali yetu ya kujisahau na kufikiria kwamba nimezaa watoto ni wa kwangu.
Mm-hmm. Mm. Wa kwangu.
Sio wa kwako.
Mm-mm. Wale ni watoto wa Mungu.
Sio wa kwako. Ni watoto wa Mungu.
Yes. Ni mpango wake.
Yeye ndio ana kazi nao.
Yeye ndo anaweza kuweka na anaweza kuchukua.
Yeye ndio ana kazi nao.
Ndio.
Kwa kama ana kazi nao, lazima tumuulize pia yeye namna gani ya kuwalea ili waweze kuwa kama anavyotaka yeye.
Kabisa.
Lazima tumuulize Mungu aliyetupa watoto.
Umenipa watoto hawa.
Niwaleeje? Nifundishe. Kwa hiyo tunarudi tunaona wazi kwamba jambo la maombi bado haliishi.
Nifundishe Bwana.
Lazima turudi kwa Mungu kumuomba Mungu kwamba amekupa watoto, namna gani unavyowalea?
Yeye peke yake. Mm-hmm. Walea.
Unawaleaje? Unawafundishaje?
Unawaelekeza vipi hawa watoto?
Ili waweze kutumiwa na Mungu vizuri katika maisha yao.
Mm-hmm.
Kwa sababu Abigail, kitu ambacho nimejifunza ni kwamba hivi wewe ulivyo, hivi ulivyo, naweza nikasema namuona mama yako, kwa sababu mama yako ndio amekutengeneza ukawa hivi ulivyo.
Ndio. Yes. Mm-hmm.
Na wakasema pia, wakasema hata wakasema wakitaka kuoa mke mtafute mama yake.
Tafute mama yake. Ukimwona mama yake utajua mkewe ikoje.
Utajua mke wake yukoje.
Mm.
Sasa na uzuri wote ambao mume wako anauona kwenye maisha yako, lazima amshukuru mama yako, kwa sababu ndivyo alivyokutengeneza.
Mm. Ni kweli.
Akasema alivyo mama ndivyo alivyo binti yake.
Ndivyo alivyo mwana. Mm.
Kwa hiyo unaweza kuona wazi kwamba sisi wazazi watoto wetu, yani tuna reflect kile ambacho kiko kwa watoto wetu. Watoto wetu, yani wale kile ambacho kiko kwa watoto wetu, kile ambacho kiko kwa mzazi
Wanachukua kile cha mzazi. Tabia alionao mzazi ndio tabia ambayo atatembea nayo mtoto.
atakayokuwa na mtoto
Kwa jinsi ambavyo tunawalea, ya kama tutawalea katika mpango wa Mungu, katika sheria ya Mungu, katika neno la Mungu, ndivyo watoto watakavyoenenda.
ndivyo atakavyokuwa.
Ndio.
Sasa kuna watu ambao wanafika mahali wanasema watoto wa siku hizi bwana wameharibika.
Mm-hmm.
Sio watoto walioharibika, ndio walioharibika.
Hapana, mzazi. Mzazi wewe ndio umeharibika, kwa sababu malezi unayopa mtoto ndivyo atakavyokuwa. Huwezi kupanda machungwa, mbegu ya mchungwa ukategemea kuvuna maembe. No.
Kwa hiyo nataka nikwambie wewe mzazi ambaye unatuangalia hapa, inawezekana una mtoto ambaye anakufanya unakosa usingizi. Inawezekana una mtoto ambaye unafika mahali unajuta kwa nini ulimzaa.
Mm.
Hata mwingine unakuta anazaa mtoto anamuita cha usiku, anazaa mtoto anamuita shida, masumbuko.
Masumbuko.
Hayo ni ya kwako.
Mm.
Hayo ni ya kwako mama unayeniangalia, baba unayeniangalia, ni ya kwako.
Mm.
Nataka mimi nimekuja nimesema na leo nakuletea password kwamba yuko aliyekupa huyo mtoto, mwenye kusudi la kumleta huyo mtoto. Mungu alete mtoto duniani kwa hasara. Mungu aleta mtu duniani kwa kusudi lake, kwa ratiba yake, kwa mpango wake.
Kabisa. Mm.
Ameshamwandaa huyo mtu atakuwa nani. Kwako amekuwa tu ni sehemu ya kupita. Yaani wewe uliyezaa mtoto wa kike au wa kiume, umefanya kazi ambayo ni ya Mungu.
Mm. Mm.
Na nataka nikurudishe pale pale kwamba kama kuna shida yote ambayo unakutana nayo juu ya huyo mtoto, tafadhali rudi kwa aliyekupa mtoto.
Yes.
Maana aliyekupa mtoto bado sio mume wako, bado ni Mungu.
Mm.
Kwa hiyo huyu Mungu ambaye amekupa huyu mtoto, kama kuna kitu ambacho unakiona kwake ambacho hakiko sawa, tafadhali kirekebishe.
Mm.
Yaani mwambie Mungu. Lakini pia kitu ambacho nataka nikukumbushe ni kwamba wewe jinsi unavyomlea yule mtoto, jinsi anavyo kwanza kuna vile ambavyo vinasaba anavyovichukua kwako kutokana na vile ambavyo toka akiwa mimba.
Mm. Yes. Mm.
Unajua nimekuja kuelewa kwamba mtoto kuna mahusiano makubwa sana akiwa mimba na jinsi unavyoishi naye, yani jinsi mnavyoishi nyinyi wazazi, baba na mama, jinsi mnavyoishi ina muaffect mtoto, inaweza ikamjenga au ikamharibu mtoto, kitu ambacho watu wengi sana hawajakifahamu.
Mm-hmm. Mm. Ndio. Mm. Inamuaffect mtoto au ikamharibu. Yes. Mm.
Na lati wangefahamu, naamini kabisa kwamba wangeweza kuponya watoto wao. Lakini naona kwamba unaheri wewe ambao bado unazaa hujachelewa, lakini hata wewe ambao ushapita hapo bado hujachelewa, Mungu anaweza kufanya jambo ambalo Maana Mungu anaweza kufanya zaidi ya tunavyowaza.
Kweli. Mm. Hajawahi shindwa.
Kwa hiyo nikaja nikaona kwamba ile unavyokuwa na mimba, namna unavyowaza kwako, unavyoishi, namna mnavyoongea, unayoyanena yanaweza kumjenga mtoto au yakamharibu mtoto.
maneno unayoyanena, au kumharibu. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo ni vizuri sisi wazazi ambao sasa Mungu ametupa, Mungu amekupa neema, una mimba, usiongee maneno mabaya kwa mama yake.
Yes.
Usiongee maneno, au wewe mama usiongee maneno mabaya, unaongea labda unamwambia baba yake, kwa sababu anasikiliza yale maneno.
Yeah.
Watu wanaweza kusema huyu mtoto ni mtoto tu asikii. Hapana.
Anasikia.
Mtoto kuanzia akiwa na siku moja, mimba ina siku moja. Kwa sababu ile ni roho.
Yeah.
Ni roho inasikia. Inasikia. Kwa hiyo unakuta anasikia mnachoongea. Kwa hiyo nimekuja kuona kwamba watoto ambao wanasema wana sayansi kwamba wale watoto ambao wazazi wao wamekuwa wakiwaongea maneno mazuri kwao, maneno ya furaha, wanachangamka, baba anampongeza mama, mama anakuwa katika hali ya utulivu, hali ya amani, sio ile ya makelele usiku nini.
Maneno ya furaha, wanachangamka. Ana amani.
Huyu mtoto anakuwa na uwezo mkubwa sana wa akili.
So wow.
Tunasikia hawa watoto wa namna hiyo ndio ambao kama wanaotengeneza vitu kama ndege, wanavumbua vitu ambavyo
Vitu vikubwa.
vikubwa ambavyo havijawahi kuwepo. Kwa sababu gani? Alipokuwa anaumbika kule tumboni kwa mama yake, alikuwa katika hali ya utulivu, alikuwa katika ile hali ya furaha, kwa sababu unajua Mungu ametupa ile hali ya kuumba, na ile hali ya kuumba tunairithisha kwa watoto wetu, tunairithisha kizazi baada ya kizazi.
Akili. Wow. Yes. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kipindi cha nyuma kabla dunia haijaharibika kama ilivyo sasa hivi, watu walikuwa na uwezo wa kufanya vitu vikubwa sana.
Makubwa mno.
Lakini sasa hivi ukiangalia wengi tunafanya kukopi. Kwa sababu gani? Walio na uwezo wa kufanya vitu vikubwa ni wachache, kwa sababu ya uharibifu ambao umeingia kwenye dunia.
Wachache.
Sasa wanasayansi wanakuambia kwamba wale watoto ambao wanazaliwa katika hali ya utulivu, kwenye familia yenye utulivu, kuna amani, hakuna vita, hakuna masumbufu, hawa watoto wanawaita magenius.
Utulivu. Kuna amani, hakuna vita. Wow.
Ni watoto ambao wana akili za kipekee sana. Ni watoto ambao wana, yani ufahamu zao zina, yani wanaweza kufanya vitu ambavyo wewe mwenyewe ukimwangalia unamshangaa.
Maana akili yake kwa ina utulivu.
Ilikuwa na utulivu.
So akili inatengenezwa mara mama akapigwa teke, kavuruga, mtoto anavuruga huko.
Au anasikia matusi. Kwa hiyo ina maana na yeye mtoto akili yake inavurugika hivyo hivyo, inavurugika. Kwa hiyo nataka nikwambie wewe ambaye ni mwanandoa, ambaye pengine Mungu amekusaidia una au hujaolewa bado, ukija kuolewa Mungu akupa neema uko mjamzito. Yaani ni vizuri yale maisha ya wakati mama anapokuwa mjamzito yawe maisha ambayo ni ya utulivu, maisha ya furaha, maisha ya amani. Hivyo ndivyo unavyotakiwa kuja kutengeneza kizazi ambacho kitakuwa ni kizazi ambacho ni cha tofauti, kizazi ambacho ni cha magenius, wanafanya vitu ambavyo wanavumbua vitu, kwa sababu akili zao zinakuwa zimetulia, akili zao zinakuwa hazina masumbufu yoyote.
Wow.
Kwa hiyo inasaidia huyo mtoto awe mzuri, awe mwenye uwezo mkubwa wa kufanya vitu kama Mungu, kwa sababu Mungu amesema sisi ni miungu.
Safi. Wow. Ndio, na tumepewa kuumba.
Sasa ule uungu unaishia wapi? Dhambi na uovu unasababisha vile vitu vinapotea.
Vilivyoingia basi.
Kwa hiyo nataka nikwambie wewe ambaye Mungu anakupa neema unazaa, bado una uzazi, embu mume, baba na mama muwe katika hali ya utulivu.
Amina.
Lakini pia tukiangalia kwamba hilo ni katika hali ile ya kutaka kutafuta watoto ambao ni wazuri. Lakini wewe ambao umezoea kila siku ni matusi, ni ngumi, magomvi, una mama ana huzuni, ndivyo mtoto anapopata huzuni, mtoto anakuwa na maumivu, kwa hata anapozaliwa anakuwa ni mtu ambaye hana raha.
I say. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Na ndio maana
Yaani anakuwa mtoto yuko wanasema mtoto dhaifu.
ni dhaifu, kwa sababu ule uimara wa mtoto hauanzii anapokuwa amezaliwa, unaanzia kuanzia akiwa mimba, ule uimara wake, ule ubora wake, yani ile hawezi kufanya vitu vya maana namna ile anavyokuwa kule ndani tumboni, akiwa tumboni, ndivyo ambavyo kama unavyoona kwamba ukila chakula kizuri, unavyokula chakula bora, chakula ambacho kinaweza kumjenga mtoto, kinakujenga wewe na kumjenga mtoto.
Ndani huko. Ndio.
Na ndivyo hata maneno na tabia inavyoweza inamjenga mtoto au kuharibu, zinamjenga mtoto.
Zinaweza kujenga au kuharibu.
Kwa hiyo nataka niwaambie wazi kwamba kuna watu ambao wamezoea tu magomvi, kila wakati amempiga mama au anamuongelesha maneno mabaya, maneno magumu. Nikuombe ndugu yangu wewe ambaye unatuangalia kwenye kipindi hiki, badilisha. Badilisha kwa sababu ina faida kwako, au usipobadilisha ina hasara kwako. Badilisha kwa sababu mpango wa Mungu na kusudi la Mungu sio huo. Kusudi la Mungu ni kwamba anatamani aone kizazi kikiendelea ambacho ni kizazi ambacho kina uwezo wa kufanya mambo yale ambayo Mungu alikusudia toka mwanzoni.
Yeah.
Yale mambo ambayo Mungu aliyakusudia toka mwanzoni aweze kuyaona yakiendelea kwenye kizazi baada ya kizazi.
Ndiyo.
Watu wanasema dunia imechafuka, lakini kwamba hacha pamoja kwamba dunia imechafuka, wale walio wa Mungu wabaki kuwa wa Mungu na wabaki kuwa na hali ile ile ambayo ina uwezo wa kubadilisha dunia.
Kabisa.
Kwa sababu hata kama itachafuka, bado kutakuwa na watu ambao Mungu anawaamini. Kuna watu ambao Mungu anawategemea walete mabadiliko katika hii dunia. Na natamani wewe uwe mmoja wao.
Haleluya. Haleluya.
Natamani kizazi chako kiwe mmoja wapo kubadilisha dunia. Kwa sababu Abigail inawezekana.
Amina. Inawezekana mama.
Inawezekana kabisa.
Kabisa.
Kwa sababu anasema hivi, hata kama dunia imesema, wanasema hivi, hata wabaya, ubaya umewekwa kwa sababu ya ubaya.
Ya ubaya.
Lakini kuna yale mema pia yamewekwa kwa sababu ya nini? Ya mema.
Ya mema.
Na mimi ningetamani kwamba hayo mema yao kwetu sisi ambao Mungu ametupa neema. Yao kwetu sisi ambao tunamjua Mungu.
Yaani hata kama mtu unajua wewe ulikopo una tabia hizo, kwa Mungu inawezekana kubadilika. Yaani we anza kutengeneza maisha yako, badilisha kizazi chako. Maadamu wako wadogo, Mungu anaweza kubadilisha. Unaweza kuta ushachemsha, mambo yameshakuwa mabaya, lakini katika umri wao huo basi anza sasa kumwambia Mungu na uanze kubadilisha ule mtazamo mzima, na watoto nao waone kwamba na mabadiliko wanayaona. Maana mama, kuna wazazi wengine kuna vurugu nyingi. Kwa hiyo mtoto anachukua yote yale. Unakuta mtoto mdogo lakini akiongea mama unaweza ukashtuka.
Kwa sababu unajua si anajifunza. Mtoto anajifunza kwa, na ndio maana anasema unakuta mzazi anasema mtoto ameharibika, lakini walioharibika sio watoto.
Wazazi sisi hapa.
Watoto wanatuangalia wazazi sisi.
Ni kopi yetu.
Ni kopi yetu.
Yes.
Kwa hiyo ukiona mtoto ukiona mtoto wako labda ameharibika, jiangalie mara mbili mbili, uko sawa?
Kabisa.
Jiangalie mara mbili mbili. Mtoto wako anakaa na nani? Mtoto wako anasikiliza kutoka wapi? Kwa hiyo kama anasikiliza kutoka kwa watu fulani au anakusikiliza wewe, kwa mfano unaweza labda ulikuwa umesahau. Na kuna unajua kuna wengine sasa hivi wameokoka, alafu baada ya kuokoka walipokuwa wanawatukana mama zao, watoto wanasikia wakiwa tumboni, wamesikia wamenyonyea toka wakiwa tumboni.
Yeah.
Sasa leo akisema, "Hey, mbona mwanangu?
Mbona na tabia hizi?
Mbona tabia hizi?" Sasa ukitulia utakumbuka zilianzia wapi?
Zilianzia wapi?
Haziko kwako kweli wewe.
Unajua hii kitu ilikuwa kama ni kwa kama hivi hivi hapa. Nimefanya haya mambo kwa mama yake hapa.
Kwa sababu unajua kuna mtu anasema, wengine wanasema mwangalie mtoto kama shangazi yake.
Yaani copy copy.
Copy copy na shangazi yake. Copy copy na bibi yake.
Wamefanana. Hivyo hivyo.
Copy copy na baba yake. Kwa sababu gani? Kuna vile vitu vinavyotembea. Zile chembe chembe zinatembea, za uovu zinahama.
Zinahama tu.
Sasa tunaweza pia kama zinahama, tunaweza tukazistopisha.
Ndio.
Tunaweza tukasema kwamba zisimame.
Kwa sababu tumepewa hiyo neema, tunayo.
Tumepewa.
Ndio.
Tukijua hili sasa kwamba tunaweza kusema hivi, aha, kumbe tabia hii mtoto wangu aliipata akiwa kipindi fulani. Kwa hiyo unasema kuanzia sasa hivi nasema hivi, na unajua unaweza kumfanyia mtoto wako ukombozi. Cha kwanza unapoelewa wewe mwenyewe kama mzazi na ukatubia ile dhambi ambayo umeitambua, ukaitubia, Mungu anaondoa.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
Na akiondoa, anaondoa na kwenye kizazi chako.
Kabisa.
Kwa sababu wewe ukishaiondoa utabadilika.
Ndio.
Ukibadilika na watoto nao watajifunza, baba amebadilika, mama amebadilika.
Watajifunza. Yeah, kabisa. Unajua mzazi anapokuwa labda ni mkorofi au anakuwa na tabia fulani, sio kwamba watoto wajui.
Wanaona sana. Ni wewe ni vile hawezi kusema.
Hata kama ni wadogo sana. Wanajua na wanaona. Na wanasema, wanaongea wenyewe, wakiwa wenyewe wanaongea.
Yaani unajua watoto wanatuchora sana.
Wanaongea vizuri tu. Wanakuangalia wanasema, leo shughuli.
Hivi sijui kama uliwahi kuona Abi, kama siku ambayo unaona mambo hayako sawa, ukashangaa watoto wanapotelea tu.
Wewe chumbani kila mtu kashaingia huko.
Yaani kila mtu yaani unatafuta uwaone. Hata wengine wanatamani hata kuingia kwenye mvungu.
Wanaona huku hakufai, leo hakufai.
Wanasema timbwili hili limetimuka hapa. Leo hakufai. Leo wanasema dingi leo. Dingi leo kaja na sura.
Amekuja na sura mbaya.
Amekuja na sura ya mbuzi leo, Wanakuona kwa mbali. Mimi nakumbuka kuna kipindi fulani. Najua tunajifunza kila siku.
Ni kweli.
Tunajifunza kila siku.
Kabisa.
Na kiukweli mimi niseme hata mimi binafsi, nakumbuka kuna kipindi fulani unakuja umechoka, ukifika nyumbani unaanza kufoka tu. Unabwata tu. Wenzako wanakuchora. Sasa ukija unaanza kutafuta makosa. Wenzako walikuwa wanaangalia TV, wamejiachilia.
Wewe umekuja?
Unakuja ukija sasa washasema huyu akija anabwata tu. Sasa mwisho wa siku wakiona hivyo, unaona ulivyoingia ulikuwa taa zinawaka na TV inawaka. Ukifika mlangoni, ukifika ndani kumezimwa, taa zimezimwa, watu hujui walikopotelea.
Wamezima. Wanakukimbia.
Wanakukimbia kwa sababu gani? Anasema huyu atatubwatia hapa. Kwa hiyo unaona ile kubwata haisaidii, haimfundishi mtoto.
Ni kweli.
Nikaja nikajiuliza, inakuwaje mbona tena unanikimbia? Nikaanza kujiuliza maswali. Baadaye nikawa sasa nikaanza na wawai na kaa nao, bwana vipi bwana, unajua, nikamwambia hapana, mniambie bwana. Siku moja nikawaambia naomba mniambie nachemka wapi?
Unajua sasa sio dhambi kuuliza.
Yeah.
Nachemka wapi? Mbona Nikasema mimi huwa napenda kujifunza hata kwa mtoto mdogo.
Kwa sababu wao ndio wanaokuona.
Nikamwambia naomba mniambie wanangu, nachemka wapi? Mbona mnanikimbia? Wakasema mama unazidi. Unabwata tu ukija unage zuri wewe.
Kelele.
Kila ukija wewe unaona tu makosa. Vikombe viko kwenye makochi na unajua ukiongea hivyo hawajifunzi.
Ehe.
Wanaacha vikombe kwenye makochi wanakimbia. Kwa hiyo ukija unakasirika zaidi.
Kwa sababu umekuja na ukali.
Sasa unakuta vikombe viko kwenye makochi, unakuta maji wamemwagia sio wamemwaga sio vitu gani, kila maji yamemwagwa sio wapi, ukiingia mwenyewe unateleza. Sasa nikasema jamani, nikasema hapa nikienda hivi hatufiki.
Kabisa.
Nikamwambia sasa naomba hivi. Sasa nifanyie, akasema punguza ukali. Nikamwambia oh, ili tukusikilize.
Ili tukusikilize.
Kwa hiyo
Maana ukishapiga kelele ya masikio yanazibaga.
sio tu kwamba kwanza anaziba, unajua watoto hawaoni kama wamekosea. Watu wanataka uwaeleze taratibu, uwaelekeze. Sio unawapigia makelele. Unawaelekeza, jamani watoto wangu, hiki kikombe, na ikiwezekana wakati mwingine kichukue, kitoe, waambie kinatakiwa kiwekwe, kwa sababu mpaka aweke hapo hujamuelekeza pa kuweka.
Hapa.
Unaona? Hujamuelekeza, na unaweza kuweza hata mara 20 usichoke. Muelekeze niweke, weka wapi. Kwa hiyo nilipoona vile nikafika mahali nikasema okay sawa. Nikawa mpole. Nikikuta sasa nikija nikamwambia sawa. Nikija sasa naanza kama kuna havijawekwa sawa nachukua. Naweka mahali vinavyo mwenyewe bila kusema.
Unaweka.
Nikawa nachukua naweka vinakotakiwa kuwekwa. Sasa nikakuta baadaye nilipokosa narudi, kwanza cha kwanza wanakuja kunipokea.
Ehe. Mabadiliko yameanza.
Maka ilibidi kwanza mimi ilibidi niombe kabisa msamaha, nikamwambia naomba mnisamee.
Wow.
Sikujua kama nilikuwa nawakosea, naomba mnisamee. Naomba msiwe mnanikimbia.
Ndi kweli.
Unaona? Kwa hiyo baada ya hapo akasema sasa mama sawa. Tena kumbuka swali nilihubiri kanisani. Nikamwambia tunaomba wanipe hata kimemo tu. Na tabia gani ambazo ni mbaya ambazo hawazipendi. Nilipokuja nyumbani nikamwambia watoto wangu, naomba na nyinyi mniambie. Ndio wakaanza kueleza mmoja baada ya mwingine. Mama wewe umezidi ukali.
Wow.
Kila saa unakuja tu unawaka tu. Unawaka tu. Haunaga jema.
Mwisho wa siku anashindwa hata kuongea kwao.
Wanashindwa kuongea. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku watoto wako wanaenda kuongea kwa majirani.
Alafu anatafuta mtu wa kutafuta ushauri, mwisho wa siku anaharibikiwa huko.
Wakushauri anaharibikiwa kwa sababu unaoenda na wenyewe unamshauri vibaya.
Yeah, kwa sababu wewe mwenyewe ni umefanya ukali sana.
Kwa hiyo nilipofanya vile wakaanza kunipokea. Na mimi nikaja sasa nikawa naanza kuelekeza, naomba hivi, mweke hivi, nafanya mwenyewe sana, nafanya nilipofanya mwenyewe. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku sasa wakiona gari imekuja, umefika nyumbani, wenyewe wanaanza kuangalia nini ambaye hakijakaa sawa.
Nini kimekaa vibaya hapa?
Maka unajua sasa hapa tutakuja ili tusiye tukamkosea mama. Unaona? Mwisho wa siku akaanza kujifunza kurekebisha.
Wow.
Kwa hiyo baada ya pale wakawa sasa wenyewe hata kama sipo ule uoga ukaondoka. Wanahakikisha kila kitu kimekaa vizuri.
Kimekaa vizuri.
Kwa sababu gani? Nilijirudi. Ndio maana nikasema hata hivyo kama umekosea mama unayeniangalia au baba unayeniangalia, hata kama ulianza kwa makosa, bado una muda wa kutengeneza. Usikomae. Shida, unajua shida sisi wa Tanzania. Labda naweza kusema labda ni sisi wa Afrika, sijui wa Afrika labda tuna ile misuli ya kukomaa tu.
Wa Afrika.
Hata kama umechemka unakomaa tu. Lakini ukweli ni kwamba hata watoto wanajua umechemka. Watoto wanajua. Yaani huo ndio ukweli kwamba hata wakwambii kwa sababu wanajua ukikwambia utawabwatua. Ingekuwa kama wenzetu unajua wenzetu wazungu wao wanasemaga tu.
Yeah, wako wazi.
Wako huru, wamefundishwa kueleza kusema kweli.
Yeah. Na anasema samahani. Lakini mzee mwingine anasema mimi huyu mtoto samahani.
Yaani hata wazee wenzetu wazungu wanasema samahani.
Sasa samahani.
Ila huku ukisema utawekwa kitimoto, unamsema mzazi na laana unamwagiwa.
We.
Kumbe umesema tu kitu ambacho kiko wazi.
Kabisa, na kinahitaji tu marekebisho.
Ukisema mtoto akisema unaona amekosa adabu.
Mtoto ananiambia nini?
Lakini wewe mbona unakosa adabu? Mbona mwenyewe unakosa adabu kwa watoto?
Na ndio mambo yenyewe wazazi msiwachokoze wao.
Biblia imetuambia msiwachokoze. Sasa unaweza ukashangaa kwa hiyo kuna watu ambao wamefikiria kwamba kuna wazazi wengine tumefikiria kwamba yani sisi tuna haki tu ya kuwachokoza watoto, kufanya tunavyotaka.
Mtoto hana haki.
Hapana. Biblia imesema kabisa kwamba enyi wazazi. Tena amesema enyi wa baba, msiwachokoze watoto wenu.
Wasiwachokoze. Yes.
Wasije wakakata tamaa. Tena Biblia ikasema sababu isije wakakata kwa sababu wanategemea kujifunza kwetu.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo ukimchokoza mtoto anakata tamaa.
Atakata tamaa na ataenda kutafuta kwengine huko.
Kwa hiyo tunaona wazi kwamba ni kwamba kusudi la Mungu ni kwamba tutengeneze watu ambao wanafanana. Yaani kwanza sisi wenyewe tufanane na Mungu.
Na yeye. Ehe.
Ili ndivyo tulivyo.
Maana kama yeye alivyo ndivyo sisi tulivyo. Basi na ehe.
Amesema, kama yeye alivyo ndivyo tulivyo sisi huku ulimwenguni humu.
Ulimwenguni.
Kwa maana hiyo basi ni kwamba sisi wenyewe sasa kama wazazi, kama wale wanandoa ambao kama mpango wa Mungu, tukiwa kama Mungu, Na kufanya kama Mungu, tunazaa watu ambao wanafanana na nani?
Ndio.
Na Mungu.
Na Mungu
Kwa hiyo tunaeleza kile kizazi cha kiungu ambacho Mungu amekitaka, ambacho ni kile kizazi ambacho ni bora, kinachompendeza Mungu, kinachomfurahisha Mungu.
kinaendelea. Yes, kinachompendeza. Kabisa.
Kwa hiyo na yeye kwanza kabla hujampendeza Mungu wanakufurahisha wewe.
Ya, kabisa.
Hivyo unaonaje kwamba wewe mtoto akifanya vizuri unajisikiaje?
Au unasikia raha mama? Unasikia raha.
Hata kama tu ni shuleni amefanya vizuri, ana nidhamu nzuri, hata unasikia kwa majirani zako kwamba wanaona mtoto wako ana adabu, anasalimia watoto vizuri, wazazi wakubwa vizuri, unajisikiaje?
Unasikia raha kwa kweli. Yeah. Unasikia vizuri.
Lakini sasa hiyo tabia inaumbwa na mzazi.
Ni mzazi mwenyewe.
Wewe unataka umwambie mtoto kwamba mzazi mgeni amekuja, msalimie mtoto, msalimie mgeni.
Yes. Msalimie mgeni.
Msalimie mgeni. Msalimie mgeni anasalimiwaje? Unamuelekeza jinsi ya kusalimia.
Unamuelekeza, utasalimia hivi na ukimaliza wazazi wanakaa na mgeni wanaongea, wewe ondoka.
Utasalimia hivi. Usipige kelele, wewe kakae pale, nenda mahali fulani, unamuelekeza.
Kakae huko. Kakae.
Unamfundisha mapema hayo vitu. Sio sasa ile mgeni amekuja pale, unaongea na mgeni, alafu unafinya finya miguu hivi.
Mapema kabisa. Katoto Katoto kanakuja, umemwekea mgeni soda, kanakuja iya, kanakuja.
Aibu. Jamani, aibu.
Katoto kanachukua glasi hapo kanalilia kweli kweli, kama vile hujawahi kapaga soda.
Kanalilia kweli kweli. Kwani sasa si ndio kana mgeni anasema mgeni aje.
Kanataka ya mgeni.
Anasema mgeni aje, mwenyeji apone.
Apone.
Lakini
Au ndo unakuta kanamkuta mgeni, kanaanza kumvutavuta mgeni, mara mgeni kaeka kibanio chake kama hivi, mama umeweka umependeza, mara kanataka kaingofoe. Sasa kwa sababu na wewe ni mgeni, unaona katoto sasa huwezi kukananili. Unasema hapa tatizo hapa ni mzazi.
yaani sasa wewe unaona aibu, lakini sasa hiyo itakiwa ufundishe mapema.
Mzazi.
Alafu sasa pale mbele ya mgeni unashindwa kuongea.
Mna mzazi mwingine sasa, hawa wazazi wa .com unasikia ati Junior no. No Junior. Come baba, come, come. Sasa huyo mtoto, hiyo Junior no, Junior no hiyo. Sisi zamani ulikuwa unapewa jicho tu mama.
Mwenzangu, haya hao kina Junior wanaambiwa, ndo wanasema kizazi cha .com, kwamba badala ya kuambiwa umekosea, yeye anaambiwa anapetiwa petiwa bado kwenye makosa.
Yaani hata akikosa ananili ashughulikiwi. Yaani yeye anabembelezwa.
Na unajua kitu ambacho tunakosea, mtoto kama nilivyosema, unavyomlea ndivyo anavyokuwa.
Ndio.
Usipomuonya pale sasa alipokosea, kuja kumuonya baadaye hajui, anakuona umemuonea.
Ajui. Mimi pale pale.
Lakini pale pale anaweza, unajua hata kama utaona ni kosa limetokea, lakini pale pale mshughulikie pale, mwambie hapana, na akakifinyo kidogo, hapana, aonyogi soda ya mgeni.
Yaani mimi mama ni fimbo, alafu unaniambia asante nimekuchapa, alafu unaniambia kwa nini nimekuchapa, ili ujue kosa lako, usirudie tena.
Ndio maana yake. Ili nijue umeelewa. Na nijue umeelewa. Unaona? Kwa hiyo tukifanya hivyo sasa, nyie ambao tunasema kwamba ni kizazi cha .com, hakuna kizazi cha .com, hiyo ni uharibifu tu, kwamba lazima umwambie mtoto wako, na ili kumsaidia tu kwamba pale pale anapokuwa amefanya ile kosa, mrekebishe pale.
Yes.
Mwambie pale pale, kwa sababu mtoto anasahau. Pia kumpiga baadaye atakuona unamuonea kwa sababu hakumbuki.
Ni kabisa.
Ila ukimwambia pale, ukimfinya pale alipofanya kosa, anajua kabisa kwamba hapa nimekosea. Kwa hiyo utakuwa umemsaidia na hatarudia tena. Kwa hiyo naamini kwamba tutakuwa hatuna kizazi cha kusema cha .com na cha analog.
Analog.
Unaona eh? Maka wanasema kuna cha analog na cha .com. Kwa hiyo ili maka hao ni watoto wa Mungu, ni wana wa Mungu. Kwa hiyo tuwatendee kwa namna hiyo, ili tuandae kizazi kizuri ambacho kitamfurahisha Mungu. Na Mungu ataona kile ambacho alikitarajia kukiona kwetu, kwamba ameomba mtu kwa sura na mfano wake.
Kabisa. Kabisa.
Aendelee kuona ule mfano wake kwenye maisha yetu, kwenye uzao wetu. Na sisi ambao ni wazazi tuendelee kuonesha, watu waone, Mungu aone kile ambacho alikusudia kwetu. Kwa sababu ile kusudi lake alione likitimia kwako, aone likifanyika kwako, na mwisho wa siku aseme wow, wanangu wananifurahisha.
Kabisa kabisa. Ya, yani kama mtoto ni wa kiume, mlee kiume. Kama ni wa kike, mlee kike.
Makini, kwa sababu ni mume wa mtu, ni mke wa mtu.
Yes. Yeah.
Katika hiyo hali ya udogo aliyokuwa nayo. Na ndio maana unaona hata watoto wakicheza, kwa sababu anajua atakuwa mama kesho, anaanza kuona na yeye anashika midoli, ananyonyesha, analisha mama huyo.
Midoli, anabeba,
Wa baba na wenyewe unakuta wanaandaa nini?
Mara gari, jim, jim, anaendesha gari yake.
Magari yao. Anajua ni magari. Au unaona anajenga, hivyo, vitu kama hivyo.
Yes. Yeah.
Kwa mwisho wa siku unaona wazi kwamba wanajifunza toka wakiwa wadogo.
Shida siku hizi mama sasa ni katuni.
Mwenzangu,
Michezo ile tulikuwa tunacheza sisi haipo. Katuni na katuni zenyewe siku hizi zimevurugwa.
wamevuruga kidogo sasa.
Katuni zimevurugwa.
Wamevuruga makusudi ili kupoteza huu uumbaji, kupoteza ili kusudi la Mungu.
Yes. Kwa uharibifu unatokea ni mkubwa. Kwa wazazi lazima tuwe makini sana, tuangalie malezi yetu kwa watoto.
Kwa sababu unajua pia nafikiri hapa umenikumbusha kitu kimoja kwamba tunapowawekea watoto simu, hizo kwenye TV tunawawekea, tunafikiria kwamba ndio vitu vinavyowajenga. Vitu hivi nimeona nimepata ushuhuda vinaharibu sana watoto. Na hata ule uwezo wao Wa kufikiri hata darasani umepungua.
Sana mama.
Kwa sababu gani? Vitu unavyoviangalia havina masomo, havina uhusiano wote na elimu. Havifanyi akili yake itoke jasho, haifanyi akili yake ifikirie, haifanyi akili yake ijiulize.
Mama, sisi tumecheza kombolela, tumecheza mateka. Saa ingine mnakimbizana huko, yani ile akili inakuwa ina unaona vitu fulani hivi marede
Rede zile. Unajua rede kwa mfano kama rede zile kuna mnafungana magoli.
Yes, unapigwa, unarushwa kila kimpira kimewekwa mchanga.
Lakini sio tu kurushiwa, yani lazima tufunge, tushindane, tunashindana.
Unajifunza Unajifunza kukwepa.
Kukwepa ile nani. Kwa hiyo ile kufundisha kukwepa, akili inafanya kazi.
Yes.
Akili inafanya.
Sasa hivi ni katuni.
Ile kuruka vile vinani vile.
Yani ile yote ni vitu vinafanya mwili unakuwa active.
Vinaitwaje? Active, lakini pia akili yako inafanya kazi.
Kabisa.
Namna gani? Kwa hiyo unakuta ile akili inaumbika. Sasa tunatafuta tu vitu, watoto wanakaa wamekuwa wavivu.
Mama, sasa hivi mtoto akilia, mtoto yuko na mama yake, mtoto ni mdogo labda wa miaka 2 3, kakilia mama anampa simu.